Karibu katika N&M Ndoa na Mahusiano, tuweze kufahamu dalili ambazo utaweza kuziona ya kwamba mwanamke uliye naye katika mahusiano anahitaji mahusiano hayo yaweze kuwa serious, ama tunasema yaweze kuwa ni mahusiano ambayo kimsingi yanaweza yakafikia kwenye zile hatua kubwa muhimu kabisa hadi kwenye masuala ya ndoa, ama tunasema kuishi naye katika maisha yake yote. Kwa hiyo kuna dalili ambazo moja kwa moja mwanamke atakuonyesha ya kwamba anahitaji mahusiano yako pamoja na yeye yaweze kuwa ni mahusiano serious, ama mahusiano ambayo kimsingi yatakuwa na matokeo makubwa hapo mbeleni, ama yatakuwa ni ya ndoto. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi utaweza kuviona, utagundua tu kwamba huyu mwanamke anahitaji mahusiano ambayo ni serious. Kwa hiyo usipuuzie pindi ambapo unaona vitu kama hivi, hasa zaidi kama unajua unampenda kweli huyu mwanamke, moja kwa moja hakikisha haumpotezi. Dalili ya kwanza kabisa, anatafuta namna gani ya kuweza kukufanya wewe uwe na furaha. Hii ni moja ya ishara kubwa kabisa ya kuendana. Ina maana kimsingi mmeendana. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mwanamke anakuwa na ile hisia ya kwamba mwenzangu naye anahitaji furaha. Kwa hiyo unakuta anajaribu kutafuta namna gani anaweza akakufanya wewe kuweza kuwa na furaha pindi ambapo anakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo atakuwa anajaribu kutafuta hata vituko, vichekesho, ni ana lengo basi akikuona unafurahi basi na yeye aweze kuwa na furaha pia, lakini pia na yeye anajisikia vizuri pindi ambapo anakuona wewe una furaha. Pindi ambapo akikuona wewe basi umecheka, umetabasamu, kwake yeye kinakuwa ni kitu kizuri ama kitu ambacho kinampoza sana moyo. Lakini pia unakuta anatafuta kuweza kukujua zaidi. Anaweza akawa anakuuliza maswali kuhusiana na maisha yako halisi, ama maswali ambayo yanakuhusu wewe, vitu gani ambavyo unavipenda, vitu gani ambavyo huvipendi, ni vitu gani ambavyo kimsingi vinakupa wewe hamasa kuhusiana na maisha yako ya kifamilia, kazi, na vitu ambavyo kimsingi wewe umekuwa unaona ni vya muhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo unakuta anajaribu kuweza kukuelewa ama kukutafuta katika mazingira yote haya, na atakuwa akijaribu kufanya kila kitu, nia na lengo ni kuhakikisha kwamba anaendelea kuitunza furaha yako ama unakuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo unakuta anajaribu kuweza kukujua kiundani zaidi kuhusiana na familia na mazingira yote ambayo yanahusiana na wewe kuanzia kukua kwako mpaka umefikia hatua hiyo. Anaweza akawa anakuuliza maswali ambayo kimsingi wewe unaweza ukaona kwamba ni usumbufu, lakini kimsingi kumbe yeye ana target ya kwamba huyu mtu inahitaji kuweza kuishi naye maisha yangu yote, kwa hiyo inabidi niweze kumjua kwenye swala zima la kila kitu ambacho kinamhusu. Kwa hiyo utakuta mwanamke anatafuta taarifa ambazo ni ndogo ndogo kwa kukuuliza wewe maswali mengi. Kwa mtu ambaye anakuwa hana dhumuni na wewe, ama tunasema kimsingi hakupendi na hakuhitaji sana hivyo kwenye maisha yake, hawezi akawa anakufuatilia sana kuhusiana na mazingira hayo ya kifamilia, vitu ambavyo unavipenda, mambo gani hupendi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo anavyotafuta kuweza kujua ni vitu gani unavipenda, vitu gani una hamasa navyo, anataka kujaribu kuweza kuitunza furaha pindi ambapo utakuwa naye. Usijisikie kuboeka, ujisikia kwamba uko na mpenzi, sio uko na mtu ambaye kimsingi sio mpenzi wako. Kwa hiyo atakuwa anajaribu kutafuta vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ishara moja nzuri, lakini pia njema zaidi. Lakini pia utakuta huyu mwanamke anafanya jitihada zote kabisa kuhakikisha anajuana vizuri na familia yako, marafiki. Wakati mwingine anaweza akawa anakuambia, mbona haunitambulishi kwa wazazi wako, mbona hunitambulishi kwa ndugu zako, mbona hunitambulishi kwa marafiki zako. Kwa hiyo anakuwa anataka aweze kujua mazingira yote haya, lakini pia afahamiane na watu wako wa karibu wote ambao kimsingi wanakuwa ni wa muhimu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo anaweza akawa anajaribu kuweka ukaribu nao, lakini akiwa karibu nao, ama tunasema akipata hata bahati ya kuongea nao, kuwa na mawasiliano nao, kimsingi anajisikia vizuri. Kwa mwanamke ambaye kimsingi anakuwa anajua kwamba huyu siwezi kuwa naye katika maisha yangu yote, ama simuhitaji sana kwenye maisha yangu, hawezi akawa anapoteza muda wake kuweza kukufuatilia, kujua familia yako, kujua marafiki na vitu vingine ambavyo kimsingi vinaweza vikawa kwake havina manufaa hapo baadaye.
Kwa ukiona dalili hii, tambua kwamba huyo mwanamke anahitaji mahusiano ambayo yako serious sana, na pengine wakati mwingine mfikie hadi hatua ya kuoana na kufikia kule ambako kimsingi Mungu anaweza akapenda mufike kwa pamoja. Lakini pia utakuta anajaribu kuweza kukuangalia kwenye kila kitu ambacho unakuwa unafanya. Pengine unaweza ukawa unafanya shughuli fulani, ama pengine kuna jambo fulani ambalo unaweza ukawa unalifanya. Unakuta anajaribu kuweza kukuangalia kila hatua ambayo kimsingi unakuwa unafanya hilo jambo. Kwa hiyo pale anakuwa anapima ya kwamba huyu mwanaume ni strong kiasi gani, ama tunasema huyu mwanaume ni shababi kiasi gani. Nikiwa naye kwenye maisha yangu, maisha yangu yatakwenda vizuri pamoja na yeye. Kwa hiyo anakuwa anakuangalia wewe ni mpambanaji kiasi gani, wewe unajituma katika kazi kiasi gani, wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo unakuta anajaribu kukuchunguza katika mazingira yote, na kisha gundua kwamba uko vizuri, basi moja kwa moja kinakuwa ni kitu ambacho kitampa hamasa kubwa sana ya yeye kuweza kuwa na wewe. Kwa hiyo atakuwa anahitaji mahusiano serious na wewe, kwa sababu ameshaona ya kwamba ni mtu ambaye pengine unapambana ama unajituma kwa ajili ya kuhakikisha uhusiano lenu linakuwa zuri ama linakuwa bora, lakini pia na maisha yanaenda. Kwa hiyo unakuta anakuangalia sana katika kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba huyu mwanamke atakuwa akikumbuka kila kitu ambacho unakuwa unamwambia. Pengine kuna jambo fulani umeweza kumwambia, ama pengine kuna kitu ambacho kimsingi ulimwambia hata tu kwa utani, ama kimsingi hukutarajia kuweza kumwambia. Unakuta vitu vyote hivi anavikumbuka. Zinakuwa ni taarifa ambazo kimsingi kwake yeye zinakuwa ni za muhimu, anazitunza. Nia na lengo ni kukuonyesha wewe ya kwamba anajali kwa namna moja ama nyingine, hata kama ukisema basi yeye ni mwanamke bora kwako. Kwa hiyo anakuwa anakumbuka kila kitu ambacho unakuwa unamwambia, hata kama ni vitu vidogo vidogo ama taarifa ndogo ndogo. Kwa hiyo anakuwa anajali. Pengine unaweza ukawa umesema jambo kwa bahati mbaya, lakini ukakuta amefanya mwenzio. Unaweza ukawa umemwambia labda kiutani tu ya kwamba mke wangu anahitaji unisaidie hata shilingi 2000. Kama anajiweza kimapato, ama tunasema labda anaweza kupata hiyo hela, unakuta tu wewe ulimtania kwa namna moja ama nyingine, lakini yeye unakuta amemaanisha kweli. Unakuta kafanya. Ni kwamba anahitaji mahusiano ambayo ni serious na wewe. Kwa mwanamke ambaye hahitaji mahusiano serious na wewe, yeye atakuwa anakutumia wewe tu kwa ajili ya kuweza kujipatia mambo yake, ama tunasema kupata pesa kutoka kwako, lakini sio wewe kuweza kupata faida kupitia yeye. Lakini pia atakuwa anajaribu kuweza kukupa vishawishi fulani hivi, ama tunasema kukupa hamasa kwa kukutafutia ama kukununulia zawadi ndogo ndogo. Inaweza ikawa nguo za ndani, inaweza ikawa vizawadi vya hapa na pale, vipipipipi, vinywaji, vichokoleti, yani vizawadi ambavyo kimsingi vinaweza vikaufanya moyo wako ujihisi ya kwamba una mtu ambaye anajali kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unakuta anakuja na vizawadi vidogo vidogo, wakati mwingine hata maua. Nia na lengo ni kwamba aonyeshe kwamba na yeye kwa namna moja ama nyingine anakujali, anakufikiria, anakupenda kweli kweli. Kwa hiyo hii ni moja ya ishara kubwa kabisa huyu mwanamke anahitaji mahusiano ambayo yako serious. Lakini kwa mwanamke ambaye hahitaji mahusiano serious, huwezi ukaona vitu kama hivi. Hawezi akahangaika kabisa kabisa, kwa sababu atakuwa anatumia nguvu zote hizi, alafu mwisho wa siku mambo yanaweza yakawa ndivyo sivyo, ama tunasema yeye akaachana na wewe. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaiona, wewe unakuwa ni mtu wa muhimu kwake katika hali ya kuweza kushirikisha katika mambo ambayo yanakuwa ni ya muhimu pia kwa upande wake. Mfano kama vile kuongelea kuhusiana na maisha ya hapo baadaye, ama tunasema future plan. Kwa hiyo unakuta kuhusiana na maisha ya hapo baadaye, unakuta anachukua muda wake mwingi kuweza kudiscuss na wewe ama kuongelea maisha ya hapo baadaye yatakavyokuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo unakuta anachukua muda mwingi sana kuhakikisha mnaongelea kuhusu na mawazo ya kila mmoja alionayo, lakini pia namna gani mnaweza mkaishi maisha bora ya hapo baadaye mkiwa pamoja. Hii ni moja ya dalili kubwa kabisa kwamba huyu mwanamke anahitaji mahusiano serious na wewe, lakini pia amekupenda kikweli kweli, kwa hiyo hataki uweze kuchomoka kwa upande wake. Lakini pia unakuta ana uhuru wa kuweza kutumia message muda wowote ule, haijalishi.
Pengine umetoka kidogo ama pengine upo sehemu fulani, akiona kwamba pengine muda umeendaenda na nini, anakuwa anakutafuta mara kwa mara na anakutafuta kwa meseji ambazo kimsingi zinaweza zikawa ni njema. Muda mwingine anaweza akawa anakutakia asubuhi njema, muda mwingine anaweza akawa anakutakia usiku mwema, muda mwingine anaweza akakutakia mchana mwema. Nia na lengo ni kwamba ujisikie vizuri ya kwamba una mtu ambaye anaweza akakukumbuka, ama tunasema kiujumla ni mtu ambaye anakujali, lakini pia anahitaji wewe uweze kuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo atakuwa anafanya effort zote ama atakuwa anafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wewe unakuwa na ukaribu naye ama unakuwa ni rafiki yake kabisa wa kwanza kabisa katika hali kukutakia salamu ama tunasema kuweza kukujulia hali kila wakati ambao unakuwa pengine uko mbali naye ama pengine ambapo unakuwa pengine uko katika majukumu ya namna fulani. Kwa hiyo utakuta anajaribu kukutafuta hapa na pale, kukujulia hali na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni moja ya ishara kubwa ya kwamba huyu mwanamke anahitaji mahusiano serious pamoja na wewe. Lakini pia dalili nyingine utaiona kwenye lugha ya mwili. Unakuta pindi ambapo uko naye ama pindi ambapo umekaa naye, mwili wake utakuwa unakuambia kitu. Unaweza ukakuta pengine anajaribu kukushikashika ama pengine anajaribu kuonyesha tabasamu sana pindi ambapo upo naye. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anavutiwa sana ukiwa naye, anaonyesha kufurahi. Wakati mwingine anaweza akawa anachezea nywele zake, wakati mwingine anaweza akawa anajisikia kuwa huru zaidi, ama tunasema ana relax sana pindi ambapo yuko karibu na wewe. Hii ni moja ya dalili njema kabisa ama ishara kubwa ambayo inaashiria kwamba huyu mwanamke anahitaji mahusiano serious na wewe. Lakini ukiona kwamba hivi vitu havipo kwenye mahusiano ambayo unayo, tambua kwamba pengine huyu mwanamke anahitaji mahusiano ambayo ni casual, ama tunasema mahusiano ambayo ni ya kupita. Lakini pia anakuwa anajaribu kukuuliza kwamba je, una mahusiano mengine? Anakuwa anataka ajue historia ya mahusiano yako, kama una mtu mwingine au kama unamfikiria yeye tu. Na akishajipa uhakika kwamba yuko yeye peke yake, basi utaona kwamba anakuwa huru zaidi na yeye kuweza kukuambia kwenye upande wake. Kwa hiyo unakuta kama alikuwa pengine anajihusisha labda na mahusiano na watu wengine, ama labda kimsingi alikuwa na marafiki wa kiume na vitu kama hivyo, utakuta anaachana nao ama wakati mwingine anajitenga nao mbali kabisa. Kwa hiyo anajiondoa katika hayo maeneo, ni ana lengo aweze kuzingatia zaidi mahusiano yake ambayo ameyapa umuhimu kwenye maisha yake, lakini pia anakuwa anahitaji mahusiano serious na wewe ili kuhakikisha mnafika mbali ama mnayajenga na kuwa na maisha mazuri ya kimahusiano kwa pamoja. Lakini pia yeye mwenyewe anakuwa anakuambia kuhusiana na historia ya mahusiano yake yaliyopita, vitu ambavyo amevipitia kwenye mahusiano, ama licha ya hivyo udanganyifu ambao pengine ameshakutana nao kwenye mahusiano, ama kama alikuwa ana mazingira pia ya mahusiano na mtu mwingine, unakuta anakatisha ama anaweza akafuta namba zao ama akafuta vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinataka kumharibia mahusiano yake mapya. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ya kwamba huyu mwanamke anahitaji mahusiano serious na wewe. Kwa hiyo moja kwa moja atakuonyesha viashiria hivi. Nia na lengo ni kwamba umzingatie, lakini pia umuone yuko yeye peke yake katika mfumo wa maisha yako, na yeye anajaribu kutengeneza haya mazingira ili kwa namna moja ama nyingine apate furaha na mahusiano yake haya ambayo ameamua kuyachukulia serious ili aweze kufika nayo mbali. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona kwa mwanamke ambaye anahitaji mahusiano serious na wewe kabisa kuweza kufika mbali ni kwamba atakuwa anajaribu kufanya jitihada zote kuhakikisha kwamba wewe mwanaume unajulikana kwenye mazingira ya familia yake, lakini pia wakati mwingine hata ndugu zake kutoka kwenye familia wanakuwa wanakufahamu. Inaweza ikawa ni wote ama baadhi ambao wanakuwa ni wa muhimu kwa upande wake, lakini pia anaweza akakutambulisha hata kwa wazazi pasipokuwa na kinyongo wala kusitasita. Hii ni moja ya dalili kubwa kabisa ambayo inaashiria kwamba huyu mwanamke anahitaji mahusiano ambayo ni serious, ambayo yatakuwa yanajulikana hata kwa upande wa wazazi. Kwa hiyo hana nia na lengo la kuweza kupita tu na wewe. Kwa hiyo anakuwa anahitaji hadi wazazi waweze kujua, lakini pia hata marafiki waweze kujua ya kwamba wewe upo peke yako. Wewe ni mtu ambaye kimsingi umepewa nafasi hiyo ya upendeleo kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni wewe ambaye anakupenda.
Lakini pia utakuta anajaribu kuweza kuwaongelea marafiki zake pindi ambapo yupo na wewe. Kwa hiyo unakuta pengine kama kuna umbea ama kama kuna kitu ambacho kimsingi kinahusiana na mazingira yake na marafiki zake, unakuta anawaongelea hao marafiki zake na mbele yako, pengine anaweza akawa anakupa siri zao na vitu vya namna hiyo. Nia na lengo ni kwamba anakuwa ameshakupa umuhimu mkubwa sana, lakini pia anahitaji mahusiano serious na wewe kwa sababu anakutenga mbali na hawa marafiki zake ili usije ukatumbukia hata kwa vishawishi ambavyo kimsingi marafiki zake wanaweza wakakutega kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anakuwa anahitaji mahusiano ambayo ni serious, nia na lengo ni muishi pamoja katika maisha yenu yote ama kufika mbali hapo baadaye. Lakini pia unakuta anakupa mtiririko wa mambo yake ambayo yanahusiana pengine na mtindo wa maisha ambayo anaishi ama vitu ambavyo special kabisa anahitaji kuweza kuvifanya kwa hapo baadaye ama maisha yake hapo baadaye. Ni kwamba hapo tayari anakuwa amekupa umuhimu mkubwa, lakini pia anahitaji hayo mahusiano yaweze kuwa serious kwa sababu anakushirikisha katika mazingira ambayo kimsingi kwa upande wake anaona kuna vitu ambavyo anahitaji kuweza kuvitimiza, atashare na wewe ama ndoto ama malengo fulani. Kwa hiyo atakuwa hasiti kabisa, lakini pia na wewe atakuwa anakupa hamasa katika kuweza kutimiza jambo fulani. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaiona kwa huyu mwanamke ambaye anahitaji mahusiano serious na wewe kabisa ni kwamba hajisikii aibu pindi ambapo anatoka na wewe kwenda out, ama tunasema hajisikii aibu kuweza kukutambulisha wewe kama mwanaume wake ama kama mtu wake wa muhimu sana au kama mume mbele za watu wengine. Kwa hiyo unakuta anajisikia furaha sana, lakini pia anajisikia kuwa huru zaidi pindi ambapo unatoka naye kwenda sehemu mbalimbali ama matembezi hapa na pale. Kwa hiyo unakuta anajisikia uhuru katika hali ya kuweza kukuita pengine mume, mchumba, mpenzi wangu, my honey, sweet. Yani haoni aibu kuweza kutamka maneno haya, ni ana lengo ni kuonyesha upendo wake kwako. Ina maana anawatambulisha watu wengine ya kwamba tayari anamiliki ama tayari amekwisha chukuliwa, hivyo mirusi ya pembeni ikome ama tunasema isipate nafasi kwa upande wake. Lakini pia asilimia kubwa ama muda wake mwingi anakuwa anajitahidi sana kuhakikisha anakuwa upande wako, ama tunasema anakuwa anajaribu pia kuboresha hata muonekano wake ambao utakuwa unakuvutia wewe zaidi. Kwa hiyo utakuta anafanya jitihada za kuhakikisha akiwa na wewe basi utakuwa unafurahi kuhusiana na mazingira ya muonekano wake. Pengine uwe ni mtu ambaye utavutiwa zaidi na muonekano wake, ama pengine wakati mwingine anaweza akawa anajitahidi kuweza kuwa karibu na wewe, nia na lengo atengeneze mazingira ya wewe kuweza kuvutiwa naye, yani wewe uweze kuvutiwa naye. Kimsingi huyu mwanamke anakuwa amekupenda na anahitaji mahusiano serious na wewe ili muweze kufika mbali zaidi. Lakini pia anakuwa anajaribu kushare kila aina ya taarifa ambayo kimsingi inahusiana na maisha yake binafsi. Anakuwa anakupa details hata kama ni ndogo ndogo, ama tunasema zile taarifa ndogo ndogo zote kuhusiana na maisha yake binafsi ambayo pengine ameshaipitia ama vitu fulani, anakuwa anakuambia wewe ama anakushirikisha moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni moja ya ishara kubwa ya kwamba huyu mwanamke anakuwa tayari amejitoa kwako na anahitaji aweze kuishi na wewe maisha yenu yote. Kwa hiyo kimsingi anakuwa amekupenda na anahitaji mahusiano serious na wewe. Lakini pia anakuwa mkarimu pindi ambapo anakuwa na wewe. Inaweza ikawa kwa kuongea lugha ambayo inakuwa inaashiria wema, uzuri, heshima, kujali, kuzingatia, na kuongea ukweli ambao kimsingi unakuwa ni wa mambo halisia kabisa. Anakuwa hakudanganyi wala hakuchiti. Kwa hiyo ukiona mwanamke anafanya yote haya ni kwamba anahitaji mahusiano serious pamoja na wewe. Pia anafurahi sana pindi ambapo unaongea naye kuhusiana na maisha ya hapo baadaye, lakini pia anakuwa anaonyesha hamasa kubwa kuhusiana na maisha yenu ya hapo baadaye, ama tunasema malengo ambayo kimsingi yanakuwa ni ya hapo baadaye. Kwa mwanamke ambaye anakuwa hayuko tayari kuweza kuishi na wewe, hawezi kuchukulia serious sana malengo yako ambayo kimsingi unakuwa umeweka naye kwa ajili ya hapo baadaye, kwa sababu anakuwa basi anajua kwamba mimi ninapita tu hapa. Kwa hiyo moja kwa moja hawezi kuchukulia umakini mkubwa, lakini ukiona anachukulia umakini lakini pia anazingatia kuhusiana na malengo yenu ya hapo baadaye, tambua ya kwamba huyu mwanamke amehamasika na wewe na anatamani mahusiano serious na wewe, yatakuwa pengine yakipiga zile hatua kubwa hadi kufikia masuala ya ndoa na vitu vya namna hiyo. Lakini pia hasiti kuweza kusema neno na kupenda pindi ambapo ukiwa naye, basi ni neno ambalo kimsingi atakuwa analitamka Mara kwa mara, ama I love you, I want you, maneno mengi ambayo kimsingi yanakuwa yanaashiria mapenzi, basi yeye atakuwa akiyatamka, lakini pia atakuwa haogopi, na hii inakuwa ni mara kwa mara ama kwa muda mrefu pasipo kuweza kusita. Hii ni moja ya ishara kubwa kabisa kwamba huyu mwanamke anahitaji mahusiano serious na wewe, lakini pia anakuwa amekupenda kweli kweli. Hapo kikubwa, ukishaona mambo kama haya ama dalili kama hizi, basi tambua kwamba umepata mtu ambaye anaweza akakufaa kabisa kuweza kuendeleza maisha naye, lakini pia mkafika mbali zaidi. Niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni N&M Ndoa na Mahusiano. Sina la ziada, na chaneli yako hii ni DMENDTV. Subscribe kwa ajili ya mambo mengi zaidi.